Deli eh. Hii. Haki ya Mungu hai. Yaani wewe mwanamke ni mnafiki. Mwanamke mbea wewe. Hii. Mama.
Kwa umbea upi sasa?
Hivyo sikia. Yaani wewe huoni haya? Kwani unamtangaza mtumishi wa Mungu kwamba mwizi aliiba sadaka.
Kwani uongo? Kwani uongo?
Wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini wewe? Wewe inakuhusu nini?
Ili nusu nini?
Hii.
Hivi wewe unatetea nini sasa? Au na wewe mnaiba wote? Labda wewe hatukujui na wewe unaiba naye.
Hey.
No, aibu hiyo imeji.
Huo msojo ulikuwa wa kwako.
Kwa hiyo wewe ina
Huo ni wako huo. We mwanamke ni mbea. Yaani wewe ni muongo. Vitu vingine unakuwa unaangalia wewe. Yule mtumishi wa Mungu hata kama kaiba mwache yeye na Mungu wake.
haya, kama ni mtulia mtumishi wa Mungu, mtumishi wake huko, laana imetoka wapi?
Yule mtumishi wa Mungu wewe utapata laana vitu vingine wewe. No. Vitu vingine mtu unaangalia Josephine.
Nishindwa kupata kwa wazazi mimi kwani?
Vitu vingine mtu unaangalia tu sawa.
La!
Kuna vitu vingine mtu unaangalia.
Hebu changalie.
Sio kila kitu mpaka utangaze. Mtoto wa kike unakuwa mnafiki kiasi hicho kweli.
Nakuzidi wewe, una unafiki gani kama sio wewe?
Hii. Mnafiki mtoto wa kike mnafiki kweli kweli.
Wewe ndio mnafiki tena mbea. Baba zima libea.
Wewe wangu mnafiki wewe.
Tutakuvalisha madala mwaka huyo. Kwenda zako.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya utokako?
Salama.
Unaonekana kama vile mtu ambaye huna raha, au kwa sababu nimechelewa. Kuna mahali kidogo tu nilipita hapa, kuna mtu kumuona hapa, lakini sio mbaya, nimekuja kwa wakati.
Nimetoka huko nitokako. Nimekutana na mambo hata sielewi. Hivi kwani usingeniambia tu ukweli toka mwanzo? Si ungenieleza mimi nikajua namna gani nitaweza kuishi na wewe, lakini sio kwa hivyo unavyonifanyia. Unanitia aibu.
Aibu.
Kwa nini lakini unanitia aibu mbele ya kanisa? Kwa nini unaiba sadaka?
Jose, Josephine, sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kutunza penzi langu kwako. Tafadhali naomba unielewe.
Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba wewe ni mwizi. Wewe unachukua pesa kanisani, si ndio maana yake?
Jose, hakuna pesa wala hela ya kanisa iliyochukuliwa. Hivi kweli nawezaje kuchukua hela ya kanisa? Josephine, eh? Kwa nini usimamie msimamo wako kama mwanamke imara? Siwezi, sio habari za kweli. Hamna ukweli wote katika hilo Josephine.
Yaani nimeshindwa hata kwenda kupika chakula nile kwa maneno tu ninayokutana nayo. Sina hata hamu ya kula chakula. Si njaa kabisa, yani sina hamu hata ya chakula. Kwa sababu tu ya maneno nayoambiwa na watu. Kweli kwa nini unanitia aibu kiasi hiki?
Jose, Josephine, hebu kuwa na subra, eh? Tusubiri kikao cha wazee wa kanisa kitabainisha katika hilo, eh? Huenda ni mtu mmoja chuki zake mbinafsi mmoja kama kuharibu penzi letu. Hakuna anayefurahi tuna wawili tunaenda tunapendana, eh? Wapo wengi wanaoumia kutoka kwa wawili, eh? Hakuna ukweli wowote katika hilo Josephine, eh? Lakini kwa nini? Hebu kuwa mwanamke shupavu basi, eh? Kuwa mtu shupavu basi katika ndoa yako, katika penzi letu, eh? Kweli Josephine,
Jimmy, asante sana.
Josephine, hakuna ukweli wowote katika hilo. Jose, Josephine, nilijua kabisa manafiki yapo, yataharibu tu, yameharibu. Lakini alikuwa na
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu ongea na mwenzako mwambie Bwana Yesu yupo wakati wote. Bwana Yesu yupo wakati wote. Ndugu zangu, labda niwaambie tu kwamba unapokuwa na Yesu ndani yako unakuwa na amani. Amen. Labda hata unapokuwa huko njiani unatembea,
Amina.
Ukiwa na Bwana Yesu ndani yako, hakika hakuna jambo lolote linaloweza kukutetelesha. Labda ningependa kuambia Bwana Yesu anawapenda sana.
Amen.
Ndugu zangu, kuna jambo nitaka niwashirikishe au niwadokeze. Unajua
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Samahani sana kwa kuingilia ibada, lakini ningependa kutoa taarifa ya kwamba wiki ijayo kutakuwepo na ibada ya sifa na kuabudu. Hivi naombeni kila mmoja awe tayari kwa hilo. Asanteni sana. Mungu anawapenda sana. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Labda na mimi ningependa kusema kwamba wiki ijayo kutakuwa na kikao cha wazee wa kanisa na Bishop Konfu atakuwepo. Naomba tusimame watu wote kwa ajili ya kuomba na kufunga ibada yetu kwa siku ya leo. Tuombe. Bwana Yesu, tunakuomba sana sisi watumishi wako, uende wasimamie na walinde popote pale wanapoenda, ikiwa makazini, majumbani. Hivyo Bwana Yesu, tunaomba uendelee kuishi katikati ya maisha yetu popote pale, kwa kila jambo lolote tunalolifanya, kwa sababu tunaamini kabisa katika jina lako, na wote tukisema amina.
Amen. Stanley, Stanley.
Shemeji. Mrembo wa jini huyo.
Tu nikajua huyu. Unaona? Shemeji, habari yako shemeji? Mimi nilipokuona tu nikajua mama kifaa cha pasta hicho. Unajua maisha bana, kitu kimoja cha ajabu sana. Pita hapa nikasi kama nitapotea. Nilikuwa nangoja. Ha? Nielekee. Vita hivi, nilikuwa naenda tu.
Kwa ulivyoniona ndo ukapotea, si ndio maana?
Hamna. Hamna kabisa. Hapa mimi nilikuwa nataka nielekee. Ha? Nielekee. Vita hivi, nilikuwa naenda tu.
Hivyo una haya kweli? Ha? Kwa hiyo umeniona ikabidi ukimbie, si ndio maana?
Hamna, sio kukimbia shemeji, nilikuwa napita hivi jamani.
Salamu yenu ingekuwa muhimu msingenitia aibu.
Aibu gani? Aibu gani mimi nimekutia? Mimi nimekutia aibu gani mimi?
Ina maana wewe hujui?
Aka.
Haujui?
Aka.
Nyie ni kwenda kuiba sadaka. Mkafanye starehe. Watumishi wa Mungu mnaiba sadaka.
Sikiliza, unachokitafuta mama utakipata. Mimi sadaka sijaiba. Aloiba sadaka ni huyo mpenzi wako Jimmy, sio mimi. Hivyo ukinitazama mimi wa kuiba sadaka.
Mwizi ana alama.
Sikiliza.
Mwizi ana alama.
Aloiba ni Jimmy, huyo mchumba wako ndo ameiba, mkaenda kwenye mahaba ni buluze. Mahaba ni ning'inize. Kwenye stale mimi niliingia ndani uliniona?
Wewe si ndo mshenga wake?
Mshenga?
Sijai kuona watumishi wanafiki.
Ah, mama wewe.
Sijawahi kuona watumishi wanafiki kama nyinyi.
Sikiliza, mama umeniamkia.
Nakwambia hivi, alipokuwepo Jimmy na wewe ulikuwepo. Kwa hata wakati mnaiba sadaka mlikuwa wote. Usitake kuniletea mambo ya Kiswahili.
Kwa hilo
Mmenitia aibu sana. Lakini nashukuru kwa taarifa za uchumba ulizoleta.
Namna hiyo. Ndio mambo sasa. Uchumba bado na ndoa. Ndoa.
Nyinyi ni mabarazuri eti. Wanafiki. Watumishi wa Mungu.
Mimi nitakushushia upako wewe. Naweza kukukemea hapa Roho Mtakatifu akashuka. Wewe wa kutujibu kwa watumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu atashuka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kuwepo kwenye kikao hiki ambacho ni kikao kizuri, lakini kabla sijaendelea nataka nimshukuru Mungu kwanza. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, ninakushukuru kwa sababu umeniwezesha kufika kukutana na wapakwa mafuta wako. Naomba Roho Mtakatifu uwepo hapa kutuwezesha, kutufanikisha hata sisi waamuzi tukiwa kwenye kikao hiki kwa wakati huu. Jina lako litukuzwe na libarikiwe sana. Kikao hiki Mungu kinahusu utukufu wako na kuinuliwa jina lako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kukutana na watumishi wa Mungu wapakwa mafuta wa Bwana, na ni siku imekuwa siku ya pekee sana kwa sababu huwa ni jambo zito. Nilipokea taarifa kutoka kwa mwinjilisti Pius wakiwa pamoja na mzee wa kanisa wa kanisa hili kwa kwamba mchungaji Jimmy anatumia pesa ya kanisa tofauti na jinsi inavyotakiwa kutumika. Wakiwa wameambatana Pius na mzee wa kanisa walifika ofisini kwangu wakiwa na machungu sana, kwa maana walitaka kuona pesa inayotolewa na waumini inatumika katika utaratibu uliopangwa, lakini najikuta inatumika tofauti. Kwa hiyo baada ya kupokea malalamiko hayo, ikanilazimu nije ili nijiridhishe kama haya malalamiko yako sahihi au sio sahihi. Lakini nitaanza na mwinjilisti Pius na baadaye nitarudi kwa mchungaji Jimmy kupata ukweli wa jambo hili. Karibu mwinjilisti.